Hello traders, karibuni tena kwenye channel. Kwenye hii video unaenda kujifunza concept mbili muhimu sana kwenye strategy ya smart money concept. Na concept zenyewe ni liquidity pamoja na inducement. Liquidity inamaanisha order zilizopo kwenye market ambazo zinasubiri kuwa filled au zinasubiri kuja kufanyiwa exchange. Na liquidity mara nyingi inapatikana double top, double bottom, support and resistance na kadhalika. Lakini pia inducement hii ni tabia ya soko kuwadanganya traders, kuwaaminisha kwamba tunaelekea upande fulani, lakini kumbe trader wakiingia tu kwenye trade, soko linabadilisha uelekeo, linaenda upande mwingine tofauti na upande ambao liliwaonyesha mwanzo traders. Kwa hiyo kama hichi ni kitu ambacho upo interested na unapenda kujifunza ili ujue na uweke kwenye strategy zako, basi pay attention na fuatilia hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa hii liquidity and inducement.
Sasa hapa ngoja tuanze na mfano wa uptrend ili tuweze kuelewana vizuri juu ya hii concept ya liquidity pamoja na inducement. Let's say kwenye uptrend price inatembea kwa kutengeneza higher high, higher low, higher high, higher low, then inakuja kwenye impulsive move yake hapa ya kwenda kwenye higher high, lakini ikifika hapo inaishia hapo, alafu inageuza direction, inakuja hadi ile eneo hapa, alafu then ndo ina rise kwenda higher high tena. Hivyo hivyo itarudi tena hadi somewhere hapa, alafu itafanya kama inaenda uptrend, alafu itarudi kuja itakuja hadi kwenye hii zone hapa ya demand, alafu then ndo ita rise kuelekea uptrend. Kwa hiyo sasa hii maana yake nini? Hapa naomba unielewe kwa makini. Wakati bei inapokuwa inapandisha, hizi tumesema ni movement mbili, impulsive move na retracement move. Movement ya kupanda juu ni impulsive na movement ya kushuka ni retracement kwa kesi ya uptrend. Sasa bei inapopanda, hii ni uptrend, bei ina rise, lakini bei inapopanda inarudi inapanda tena, nadhani tunaziona hapo break of structure. Unaweza ukaona hapa kuna break of structure hii, lakini kuna break of structure hii, lakini pia kuna BOS nyingine hii hapo. Sasa basi unavyoona bei ime rise, imekuja, imeshuka, imerudi, imekuja hapa, hili eneo hapa hili, akati inataka kupandisha kwenda juu, manake hapa imewahadaa traders, imewadanganya, huu ni mtego. Ndo kile kitu ambacho nimekugusia hapo mwanzoni kwamba kinafahamika kama inducement. Inducement ni tabia ya soko kuwadanganya trader, wa trader waamini kwamba soko linaelekea upande fulani, lakini kumbe soko halielekei upande huu, linabadilisha direction. Ndo kitu ambacho kinakuwa kinafanyika mara nyingi. Kwa hiyo unakuta hapa soko lilivyotengeneza hii likaanza kufanya kama linapanda juu, trader wakaingia kwenye market kuamini kwamba hii si uptrend, bei inapanda juu, tunaingia hapa ili tupandishe nayo movement juu, lakini unaona bei imefanya kitu tofauti, imerudi chini, imekuja imechukua stop loss, alafu ime rise kuja juu. Kwa hiyo hii tunaweza tukasema hapa ndo inducement. Ngoja nizungushie duara hapa. Hichi kitu kilichofanyika hapa ndo inducement kwenye hilo duara. Inducement ni mtego, unaona, ambao unategewa sana sana retail trader anategewa mtego, ndo huu unafahamika kama inducement, kwa maana ya kwamba anaaminishwa kwamba bei inaenda juu kwa sababu hii ni uptrend, lakini bei inarudi chini inaondoka. Sasa hapa anapoingia kwenye hii inducement, mtego unapokuwa umeshasetiwa, trader anapoingia hapa si lazima ataweka stop loss chini. Akiingia hapa kama atasema ana buy, si ndio? Manake hapa atasema ana buy hapo, manake obvious tegemea huyu mtu stop loss ataweka kwenye hili eneo hapa, unaona eh? Kwa hiyo hizi stop loss anazoziweka hapa sasa ndo zinafahamika kama liquidity in the market, unaona eh? Kwa hiyo unakuta trader wanakuwa wanaingia kwenye mtego kwa kudanganywa, inducement inawadanganya kwamba tunaelekea juu, wanaingia wanaweka stop loss chini. Wanapoweka stop loss chini wanatengeneza liquidity, unaona. Kwa soko linachofanya linawadanganya kama linapanda juu, afu linarudi linakuja linachukua liquidity, then ndo lina move kwenda juu kama unavyoona. Lakini pia kadhalika hapa na kwenye unaweza ukaona hapa kwenye hii movement ya hapa Unaona bei imepanda juu, imerudi chini hapa, hivyo imewaaminisha watu kwamba tunapanda, tunaendelea kupanda juu tena. Unaona hii zone hapa, unaona kwa trader wanaingia hapa, wanabuy hapa, na wakibuy hapa stop loss wataziweka kwenye around hii level, umeona wataweka kwenye hii level, umeona. Lakini anachokifanya yeye anarudi anafanya kama anapandisha bei juu, umeona. Na hawa ni benki, hawa ni mabenki, hedge funds pamoja na market makers, ndio michezo yao, tuseme ndo kazi yao, manake hii ni kazi, unaona. Kwa akija hapo wanairudisha bei hadi huku chini, wanakuja wanachukua liquidity ambayo retail trader wanakuwa wameweka hapa stop loss, alafu ndo wanapandisha kuelekea juu kama ambavyo unaona. Kwa hiyo hii zone hapa pia na yenyewe tunasema kwamba hapa hii ndo inducement. Please msiwe confused, nataka muelewe, msije mkaona kama vitu vinawa confuse. Hapana, ni vitu tu rahisi na vinaelewa. Haya maduara ni ndo sehemu ambapo inducement inapotokea, kwamba bei inawadanganya watu, tunapanda sasa juu, tunaelekea na movement kama kawaida, kwa sababu uptrend maana yake inatengenezwa na movement mbili, impulsive move na retracement move. Kwa hiyo kila baada ya impulsive inakuja retracement. Sasa hapa impulsive imeshuka hadi chini, retracement imeshuka hadi chini, impulsive inavyokuja, kumbe hii impulsive ni impulsive ya uongo. Unaona, ambao trader wanaingia wakiamini kwamba impulsive move ndo tunapandisha nayo sasa tuende nayo juu, lakini kumbe hii impulsive inakuwa ya uongo, inarudi chini inachukulia nani stop loss, alafu ndo inapandisha kuelekea juu. Kwa hiyo usiwe confused na hichi kitu kinatokea almost muda mwingi sana kwenye masoko. Kwa hiyo naomba usiwe confused, naomba uielewe tu hii concept kwa namna ambayo itakuwa ni rahisi sana kwako, na usichanganye wala usi confuse. Sasa ngoja tuzungumzie upande mwingine ambao ni upande wa kusell. Kabla tujaenda kwenye kusell, kwanza hapa hapa kwa mfano, ngoja nichukulie mfano hapa, tuseme hapo tuende long. Kuna kuta trader wanaingia, retail trader anaingia hapa, ataweka stop loss hapo na ana target ile eneo, au anaweza akatarget hata huku high kabisa. Umeona kile kinachotokea, bei inarudi hadi hapa, inakuja inamtoa kwenye stop loss. Nadhani unaweza ukaona hapa, unaona ili eneo, unaona hiyo ndo order ambayo ataiweka retail trader, na hapo atakuja atatolewa kutokana na kwamba nini, ameingia kwenye market, kwenye inducement, sehemu ambayo ni inducement area, ni sehemu ambayo mabenki wana trap retail trader waende wakaweke stop loss na hivyo waunguze account zao. Kwa hiyo ndio uwe makini. Unaona tena hapo retail trader kutokana kwamba ameshaiona hii impulsive move inaanzia hapa inapanda kwenda juu, manake angeweka order kama hiyo hapo. Unaona, angebuy, angeweka stop loss kwenye ile eneo, kwenye hii swing ya chini hapa, umeona, akitarget ile eneo la juu huku, lakini bei inachokifanya inakuja kwenye stop loss yake inamtoa hadi huku chini, alafu ndo inaenda kwenye target yake sasa, kwenye uelekeo wake. Sasa hebu ngoja tuzungumzie upande wa downtrend ili tuweze kuelewana, ili nisimwache mtu. Price inakuwa na kwenye downtrend, let's say price inashuka inashuka, tunasema hii inayoshusha sasa ndo inafahamika kama impulsive move, unaona kwenye downtrend. Alafu huyu anayepandisha hawa ndo retracement, unaona inakuja tena inashuka, inakuja inapanda kidogo, inashuka, kabla sasa ya kushuka hapa itashuka hadi hapa ili eneo, umeona, ikiwaaminisha watu kwamba tunaenda tunashuka chini, watu wanaenda wanaweka hapa kama kawaida order hapa na stop loss zao ili eneo, alafu bei inakuja inarudi hadi kwenye hii zoni, alafu ndo inakuja sasa inashuka kwenye uelekeo ambao unatakiwa, unaona eh? Kadhalika hivyo hivyo tena itakuja itashuka hadi ile eneo, alafu itakuja hadi hapa ikiwaaminisha watu kwamba tunashuka chini, lakini kinachotokea inarudi hadi ili eneo kuja kuchukua stop loss, alafu ndo itashuka kuelekea chini. Kwa hiyo ili masoko haya ya trading movement zake ni movement za ajabu sana, na ni movement ambazo ndio maana wanasema wenyewe kwamba huwezi ukapredict soko, huwezi ukalipredict hata siku moja.
Umeona, hauwezi ukapredict market. Ni kazi sana kupredict. Yani hauwezi jua soko litafanya nini baada ya sekunde moja. Yani baada tu ya sekunde moja, acha baada ya masaa, baada ya siku, sekunde moja tu huwezi jua soko litafanya nini. Na soko baada ya sekunde moja linaweza likafanya kitu cha ajabu sana ambacho wewe hujatarajia, tofauti na matarajio yako. Kwa hiyo always soko lina maajabu sana. Kwa hiyo unaona kwenye upande wa kusell hapa price inashuka chini, lakini inashuka inatembea kwenye zone, na inavyoshuka inakuonyesha kabisa kwamba liquidity ipo wapi, lakini pia inakuonyesha inducement ipo wapi. Umeona? Ngoja mimi niziweke vizuri kwanza hizi hapa ili uweze kuziona vizuri. Ya, unaona hapa ina maana bei imeshuka. Hii ni downtrend, na kumbuka kwenye downtrend watu huwa tunatembea na trend. Unaona, lazima uifuate trend. Kama ni downtrend lazima uwe unatafuta sehemu za kuingia kusell, kutembea na trend. Kwa hiyo imerudi juu, alafu imeendelea imeshuka tena, na unavyoona inavyoshuka ina break structure, inavunja hizi structure, kwa maana kwamba inakuonyesha kwamba no, yeah. Inakuonyesha kwamba momentum ina nguvu, unaona, inavunja structure. Unaona, hizi ni break of structure ambazo zinaonyesha kwamba momentum ya seller bado inaendelea na iko powerful. Kwa hiyo sasa hapa inapokuwa bei inashuka kama namna hiyo, manake watu wanatembea nayo, wanaingia kwenye impulsive move ili kuendelea kushuka nayo. Sasa angalia hapa bei ilichokifanya, imeshuka hadi hapa kuwaaminisha watu kwamba tunaendelea kushuka chini. Sasa hichi ilichokifanya hapa ndo kitu ambacho tunasema ni inducement, kuwalaghai trader. Hichi hapa kwamba bei inasema tunashuka sasa hapa. Kwa hiyo maana trader hapa walifikiria kwamba bei hii inashuka. Unaona? Inashuka hivi. Kumbe sivyo hivyo, bei haijafanya hivyo. Bei ilichokifanya imerudi juu, imekuja imechukua stop loss, imechukua stop loss kwa sababu hapa kama imefanya hivi maanake watu wameweka entry hapa, wameingia, stop loss wameziweka kwenye hii zone. Kwa hiyo bei inarudi inachukua stop loss alafu inaendelea, ndio inakuja kwenye direction ambayo uli predict kwamba soko litaenda kwenye hiyo direction. Unaona? Lakini alikadhalika hapo unaona imerudi kwenye retracement move, alafu imekwambia kwamba impulsive move tunaanza sasa, tunashuka. Unaona? Kwa hiyo hichi hapa ni kitu kingine ambacho kinafahamika kama inducement. Hichi kimetokea tena hapo kwamba tunashuka, wewe unaingia hapa, unaweka entry hapa ili eneo, unaona, tunasema una sell, unaingia hapo una sell, umeona, ina maana na hapa ulidanganyika uka sell hapo. Kwa hiyo ukiwa una sell hapa, manake stop loss utaiweka wapi? Unaona, hilo ndo swali ambalo lazima ujiulize. Stop loss utaiweka obvious hili eneo hapa, kama ambavyo hapa before stop loss ulivyo sell hapa, stop loss ukaiweka kwenye hii level hapa. Kwa hiyo ukiweka stop loss hapa, wenzako hawa mabenki ndo kitu wanachokitaka, stop loss yako, hata kama ni kidogo kiasi gani, mpo wengi. Unaona, kwa wanachokifanya anarudi, wanapushi bei juu, wanakuja wanachukua ili liquidity ambayo iliyokuwepo huko. Liquidity ni cash, ni pesa ambayo inakuwa ipo sehemu fulani kwenye market ambao watu wanakuwa wameweka either pending order au order fulani wakisubiri bei ielekee uelekeo wao. Unaona, kwa pale sasa unakuta market maker waga wana move, wana push soko liende hadi kwenye ile sehemu. Watatumia nguvu yao ya pesa kuhakikisha kwamba wanaweka pressure kubwa sana ili bei ishuke au ipande hadi kwenye hiyo sehemu ambapo kutakuwa kuna hela nyingi ili waende wakafanya exchange. Kwa sababu kumbuka hizi order kadi jinsi unavyokuwa, kwa mfano umeweka order afu umetolewa kwenye stop loss, maana yake hiyo ni tunasema kwamba ni exchange imefanyika. Unaona, kila mara unavobuy jua kuna mtu unanunua kutoka kwake, na kila mara unavosell jua kuna mtu anakuuzia, unamuuzia wewe, una sell, kuna mtu unamuuzia, kuna mtu ananunua kutoka kwako wewe hapa. Kwa lazima ujue hii biashara inavyofanyika. Sasa kama umeweka stop loss hapa, ikija ikiguswa hapa unavyotolewa wewe, maana yake hii ni exchange imefanyika. Unaona, umebadilisha pesa yako, lakini kwa gharama ya hasara au kwa pesa ya hasara, haijakuletea faida. Unaona? Kwa hiyo sasa hichi kitu ndo wanachokitaka hawa market makers. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ukifanya hivi maana yake unakuja utakuwa always unatolewa. Unaona? Always utakuwa ukiingia kwenye entry unatolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu liquidity pamoja na inducement. Haujazingatia liquidity na inducement. Kwa hiyo Inducement ni hii hapa ambayo inapelekea watu wanaona kwamba tunaelekea uelekeo fulani, alafu inachotokea kinatokea kitu tofauti. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapokuwa unafanya analysis, lazima uwe unafanya analysis na technique yoyote ile au strategy yoyote ambayo wewe unaitumia. Make sure strategy yako inafuata inatambua kwamba kuna manipulation. Umeona? Lazima iwe inatambua kuna manipulation, na lazima strategy yoyote ile iwe inatambua kwamba kuna watu ambao ni smart money, kuna watu ambao ni ma big player kwenye market, kuna watu ambao wana mitaji mikubwa, na hao watu ili kupambana nao manake lazima uungane nao, lazima strategy yako iwatambue hao watu, na lazima strategy yako iwe inajua kwamba hawa mabwana ndo ma big boys, ndo wanaolipeleka soko direction fulani au uelekeo fulani. Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umeelewa. Sasa ngoja twende kwenye chart ili twende tukaelewane zaidi hii price action ambayo inafanyika pamoja ya inducement pamoja na liquidity jinsi inavyotokea kwenye real chart. Kwa hiyo twende kwenye chart ili twende tukaone jinsi inavyofanyika. Okay. Sasa hapa kwenye hii pair ya GBP USD unaweza ukaona wewe mwenyewe kwamba kwa mfano tuangalie mathalan hii eneo hapa. Price hapa imetengeneza kitu kama inataka kupanda hapa, imefanya kama ndo wakati wake wa kupanda umefika, na trader wanaingia hapa wakiwa wanabuy, na wakiwa wanabuy maana stop loss wanaziweka kwenye maeneo ya chini huku, haya huku ndo wanaweka stop loss. Kwa hiyo unaweza kuona inducement iliyofanyika hii, price imerudi alafu ndo imeenda uelekeo huo. Unaona hapo imekuja alafu ndo imepanda juu. Kwa hiyo ukiangalia hii formation unaweza wewe mwenyewe ukaona kwamba inducement inafanyika mara nyingi sana kwenye chart, kwa sababu hii formation utaikuta mara nyingi sana kwenye chart. Kwa hiyo inducement inatokea almost mara nyingi sana katika hizi major pairs. Kwa hiyo unatakiwa uwe very careful unapokuwa unaingia kwenye trade na uhakikishe, ndio maana tunakuwa tunasisitiza patient ni kitu muhimu sana, uvumilivu ni kitu muhimu, kwa sababu ni uvumilivu pekee ndio utakaoweza kukuokoa katika mazingira haya usiweze kuingia kwenye inducement. Lakini pia unaweza ukaona hapa hii sehemu price imetengeneza kitu kama inataka ku rise, watu wameingia ku trade alafu ndo imekuja ime rise. Although hapa ime range kidogo, lakini imeendelea kufanya nini? Imeendelea kuelekea juu ku rise. Lakini hii formation iliyotokea hapa hii ni inducement. Unaona? Hii ni inducement pamoja na hii hapa, hiyo yani mark yeah. Kwa hiyo hizi ni formation za inducement ambazo zinakuwa zinatokea mara nyingi sana, na hasa ukiwa una trade kwenye lower time frame, basi tegemea kwamba utakutana nazo most of the time. Inducement lazima utakutana nayo tu, hakuna namna nyingine yoyote ya kusema kwamba unaweza usikutane na inducement, kwa sababu ndo kazi ya market makers. Market makers wako pale kwa ajili ya kufanya kazi yao, na kazi yao ndo hii. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe ndo unatakiwa uongeze uwezo wako wa kuhakikisha kwamba unaongeza uwezo wa kuzitambua entry na kuingia kwenye entry sahihi, lakini la sivyo basi utaishia kuwa unaogelea kwenye bwawa la inducement. Umeona? Hutakiwi kuwa na pupa, hutakiwi kuwa na haraka, unatakiwa make sure uhakikishe kwamba trade imekaa sawa sawa, setup zote umeziona zimekaa sawa sawa. Siku zote trade haiwezi kabeba watu wote. Umeona? Hii ni biashara ambayo wengi wanaitwa, wachache wanachaguliwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba mpaka trade watoe watu fulani ndo wewe uingie, hapo ndo utakuwa salama. Lakini ukiingia kwenye trade bado haijawatoa watu wake, yani soko halijatengeneza faida yake, wewe ukiingia kwenye market, basi wewe ndo utakuwa faida ya soko. Kwa hiyo unatakiwa uwe very very careful. Unaona? Kwa hiyo unaona kwa mfano kama ngoja tuone hapa. Kwa mfano kama hii revo hapa hii, unaweza ukaona Hapa tayari watu walisha spot kwamba price itapanda, ita rise. Umeona? Lakini hizi jinsi ilivyokuwa formation inatengeneza ya kupanda, kwa mfano kama hapa kwenye hammer, manake tarajia watu wamebuy hapa, na kama wamebuy hapa stop loss wanaziweka huku kwenye hii level, kwa sababu tayari price ilisha approach ile eneo la huku chini. Kwa hiyo wakiweka stop loss huku chini, maana yake wanatarajia bei iendelee kupanda juu ili watengeneze faida. Na hasa ukikutana na kitu kama hammer hii hapa, unaona yes, ndo muda wenyewe wa kurise. Unaona na candlestick za bullish zimeongozana kidogo, lakini suddenly unaona price imekuja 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 hadi kwenye hii zone imetafuna, lakini soko halijachoka pia. Unajua soko hili huwaga na yenyewe lisipolizika na liquidity litaendelea kutafuta tena liquidity. Unaona, kwa hiyo halikuchoka hapa, lilivyochukua liquidity hii hapa hapa tena watu wakaona kwamba tayari momentum ilishachukua liquidity, ndo momentum yake ya kurise. Lakini nini, angalia lilichokifanya, bado soko limeendelea tena hapa, kwa sababu watu walioingia hapa manake stop loss na wenyewe wakaziweka kwenye hii level. Ngoja ni zoom ili tuone vizuri hapa. Watu walioingia hapa stop loss wakaweka kwenye hii zone hapa, lakini unaweza kuona hapa, ngoja nitoe hii zone ya kwanza hii, ngoja isogee juu. Lakini hapa unaona nini kilichotokea tena? Unaona price imekuja hadi kwenye hii level hapa, unaona imekuja hadi kwenye hii level, na maana yake ni kwamba imekuja kuwatoa watu ambao waliweka stop loss hapa, wote wameshakuwa taken out kwenye hii level, lakini pia bado soko walikuridhika katika hii level. Unaweza kuona jinsi gani hawa market maker wana njaa na wanataka kweli hela yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe very very careful. Watu tena walioingia hapa kusema kwamba wanatembea na trend, unaona, kwa sababu kila sehemu watu wana spot, wanaona hapa tunaingia. Watu walioingia hapa tena wamekuja kutolewa hapa. Sasa hapa ndio umekuwa wakati sahihi wa trend kutembea na nini? Kutembea, unaona, all the way to the upside, na imetengeneza pips nyingi sana, unaona. Kwa hiyo inducement na liquidity ni vitu ambavyo vinatokea sana kwenye market na vipo muda mwingi. Unatakiwa wewe ndo uwe makini kugundua kwamba inducement ni wakati gani inapotokea inducement. Unaona, hasa hasa kwenye ranging market. Kwenye ranging market sio sehemu nzuri sana ya kutrade. Unatakiwa uwe kwenye ranging, mara nyingi unatafuta namna jinsi gani soko lita move kutoka kwenye range, kama litapasulia juu, litapasulia chini, unakuwa unaangalia vitu kama vya namna hiyo, lakini sio kutrade kwenye ranging. Ukitrade kwenye ranging mara nyingi utakutana na inducement, kwa sababu inducement ndio inafanyika sana kwenye ranging. Although hata kwenye uptrend, downtrend inakuwa inafanyika, lakini kwenye ranging ndio inakuwa inatokea kwa kiasi kikubwa sana. Unaona hata hapa hii ni inducement. Hapa price ilipokuwa inashuka, unaona hii level hapa, lakini kabla ya kushuka sasa imekuja imetoa hizi level mbili. Tayari kulikuwa kuna double bottom hizi, double top hizi, double top. Kwa maana yake imekuja na hapa unaona imetengeneza haka ka ishara tena. Hii ndio imekaa vizuri kabisa. Ngoja nikuonyeshe vizuri hapa. Movement ya price ndio kama hii, lakini unaweza kuona hapa imesema kwamba tunashuka. Unaona hii hapa imesema kwamba tunashuka chini na watu wamesell, stop loss wameziweka wapi? Wameziweka huku juu, lakini price imekuja imewadanganya, afu imekuja hadi ile eneo ikaja tena ikawatengenezea formation. Sasa ndo tuna sell, tunashuka chini, ikiwa na maana inashuka kuelekea huko chini, lakini watu wameingia tena wakasell na stop loss wakaziweka kwenye hii level juu, alafu sasa unaona imekuja market maker sasa hawa ndo wameingia hapa, wameipandisha hadi hapa kuja kuchukua stop loss za hawa watu ambao walidanganyika, walifanyiwa inducement, walidanganywa na hii trend kwamba tunashuka hapa, tunashuka hapa, kumbe haishuki hapa. Kwa hiyo hapa market maker wanakuja hadi ya hii level, wanachukua stop loss za hawa watu wote huko. Watu wote wanakuwa wametolewa kwenye market, na hapo sasa ndo trend inashuka. Unaona, na hii ndo entry ambayo wewe unatakiwa uitumie. Unaona, naomba msiwe confused na msicomplicate wala msichanganye sana. Hivi ni vitu tu ambavyo ni virahisi, vinaeleweka. Unatakiwa tu uwe na mindset ambayo ipo sawasawa ili uweze kuvielewa. Unaona hapa imekuja imedrop, lakini imeanza kutengeneza ranging. Sasa haya ndo maeneo ambayo hutakiwi sana kuya trade. Haya ni maeneo ya inducement, unatakiwa kuya study kujua kwamba bei ita react vipi. Unaona imekuja imereact chini, Kwa hiyo unakuwa una study, unaangalia, ukiona kama zinatokea sign za bullish momentum, basi unajiandaa kwa bullish momentum. Ukiona zinatokea sign za bearish momentum, unajiandaa kwa ajili ya bearish momentum. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano kama hii pin bar kubwa ni sign moja nzuri tu ambayo inaonyesha kwamba seller wameingia kwenye market. Hii bearish pin bar unaweza ukaiona hii. Unaona, ndio maana soko lime drop kwa pips kadhaa hapo. Unaona? Lakini pia unaweza ukaona hii level hapa. Hii level hapa price kabla ya ku drop imewahadaa, imetengeneza uongo. Unaona hapa imeanza hapo, ime drop na ikawaaminisha watu tunashuka chini hapa, lakini haijashuka chini. Unaona imekuja ime rise juu, umeona imechukua stop loss za watu, kwa sababu sometimes pia watu kama mtu anaingia kwenye trend hapa, wengi huwa sio lazima iweke stop loss huku juu. Unakuta wengine wanaweza kaweka stop loss maeneo haya, unaona. Kwa hiyo unakuta soko lenyewe likishakuwa satisfied linaendelea, haliwezi kwenda tu huku juu, hata kama watu hawajaweka stop loss, sio kwamba lazima lifike huku. Soko linakula. Kwa hiyo kama sehemu hakuna chakula halina haja ya kwenda. Lazima uelewe pia hizo concept. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona baada ya hapo soko ndo limeendelea kudondoka chini. Likitoka tena hapo linakuja linatengeneza some type of ranging. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapokuwa una trade, especially haya masoko ya kimataifa. Kuna trick nyingi na kuna mbinu nyingi ambazo zinatumiwa na smart money kuweza kukutoa wewe kwenye stop loss yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe very careful, usiingie tu kwenye trade kwa sababu unatakiwa utrade, trade kwa mipango, trade kwa mipangilio, trade kwa system, trade kwa timetable ambayo unakuwa umeiandaa wewe mwenyewe, trade kwa style ambayo inakufaa na unaipenda na inakupa matokeo. Kwa hiyo all in all nadhani utakuwa umeelewa hii concept ya liquidity pamoja na inducement, na nadhani nitafanya video ya part 2 ili tuweze kueleweshana vizuri zaidi, na kwa sababu hii ni concept ambayo ni concept kubwa sana na inatumiwa na smart money concept. Kwa hiyo nitafanya tena video nyingine ya part 2 ili uweze kupata uelewa mpana zaidi wa haya masuala ya liquidity pamoja na inducement, na iweze kukusaidia katika career yako ya trading na kufanya kazi yako ya trading iwe rahisi, kama sio kukurahisishia kabisa kuifanya kazi yako ya trading iwe nzuri.